Jana tulikuwa tukiangalia mafuta matatu ambayo unatakiwa kuwa nayo ili kuweza kukamilisha malengo maishani, ili kuweza kufikia hatima kwenye maisha. Tulikuwa tukiangalia mafuta matatu unayotakiwa kuwa nayo ili kutengeneza ukamilifu wa malengo kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Mafuta matatu yatakayokusaidia kukamilisha malengo ulionayo. Mafuta matatu yatakayokusaidia kukamilisha malengo ulionayo. Na la kwanza lilikuwa ni Roho Mtakatifu. La kwanza lilikuwa ni Roho Mtakatifu. La pili ikawa ni neno la Mungu. Pili ilikuwa ni neno la Mungu. Na la tatu ilikuwa ni watu waaminifu watakaofaa, watu waaminifu wanaofaa. Jina la Bwana lihimidiwe. Sasa tulipofika kwenye watu waaminifu, kama mnakumbuka vizuri katika mtiririko wetu, tukasema unahitaji timu ya watu, timu itakayokusaidia. Tulipokuwa tukiangalia watu waaminifu wanaofaa wa kusafiri na wewe, tulipofika hapa kwenye mafuta ya tatu, tulisema wazi kwamba hao watu waaminifu tuwaangalie kama timu ya kusafiri pamoja nasi. Jina la Bwana lihimidiwe. Tuwatazame kama timu itakayosafiri pamoja na sisi. Tuwaangalie kama timu itakayosafiri pamoja nasi. Kwa hapa siku ya jana ndipo tulipomalizia mwishoni, watu waaminifu wanaofaa. Hawa wanakusaidia kwa kukushauri na kufanya kazi pamoja na wewe. Na mnakumbuka vizuri tulisoma kutoka katika Timotheo sura ile ya pili, Timotheo wa pili sura ya pili aya ya pili. Timotheo wa pili sura ya pili aya ya pili ndipo tuliposoma. Anasema, na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo wakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Ili lengo lifanikiwe, lazima upate watu wenye sifa hizi mbili, watu waaminifu watakaofaa. Nilikueleza kwamba unaweza kuwa na mtu mwaminifu lakini asifae, na anaweza kufaa lakini asiwe mwaminifu. Sasa twende taratibu tuangalie ni namna gani unaweza kupata watu watakao kusaidia kufanikisha malengo. Mambo gani ya kuangalia, vitu gani vya kuzingatia, namna gani unapiga hatua kupata marafiki, timu ya watu watakaosafiri na wewe kukutia moyo, kuhakikisha ya kwamba unafanikisha malengo maishani. Kwanza kabisa tuangalie aina nne za watu unaowahitaji kwenye maisha. Aina nne za watu unaowahitaji kwenye maisha. Aina nne za watu unaowahitaji kwenye maisha. Unahitaji watu ambao ni kioo chako. Kwa Kiingereza tunawaita models. Unajiangalia kwao. Watu ambao ni kioo chako. Hii ni aina ya kwanza ya watu. Tunawaita models kwa Kiingereza. Unasema mimi modo wangu ni fulani. Unahitaji watu wa aina hii kwenye maisha. Aina ya pili, unahitaji watu ambao ni makocha, wanakucoach, mentors, wanakufunza, wanakuumba uwe mtu wa aina fulani. Unawahitaji watu ambao ni makocha. Alafu unahitaji washirika, partners, washirika. Hawa unahusiana nao biashara, unahusiana nao kazini, ndio mnaweka mtaji wenu pamoja ili maisha ya kazi na biashara yaende vizuri. Na aina ya nne ya watu unahitaji ni marafiki. Unahitaji marafiki. Hawa kazi yao ni kusimama na wewe mahali pa machozi. Hawako kazini, hawakufundishi, ila wanasimama na wewe kwenye mambo mengi ya kijamii. Kuna mtu ambaye hufanyi naye biashara, lakini wakati una msiba yupo karibu. Wakati umepata tatizo yuko hapo nyumbani, atakuja na sukari yake na hivi na vile, lakini sio mshirika, sio partner wako, ni rafiki. Hauingii naye kwenye mafunzo, hakufundishi chochote, lakini ni rafiki unaye, anakujali katika hali za namna mbalimbali. Na kuna mtu mwingine ni kioo chako, unapendaga kujiangalia kwake. Yawezekana yuko mbali kabisa hata hakufahamu, lakini unasema natamani nifanye kazi zangu kama yule. Anakuwa ni kioo cha wewe kujitazama. Kwa hiyo tuna makundi hayo manne ya watu tunawahitaji kwenye maisha, ambao inabidi wawepo kwenye maisha yetu ili yaweze kwenda vizuri. Kwa nini tunahitaji hawa watu? Kwa nini tusisafiri peke yetu tukawa tu na Mungu wetu? Kwa nini tunawahitaji watu? Ziko sababu kadhaa. Kwa nini unahitaji watu kwenye maisha yako? Kwa nini unahitaji watu kwenye maisha yako? Mungu huwatumia watu kutusaidia udhaifu wetu. Kwa sababu Mungu huwatumia watu kutusaidia udhaifu wetu. Mahali ambapo sisi ni dhaifu, Mungu anatuletea watu ili watutie nguvu, watusaidie, wawe sehemu ya sisi kuvuka kwenda eneo jingine. Kuna mahali ulikwama, akatokea mtu alafu akakusaidia ukavuka ukaenda eneo jingine. Lakini Mungu anawatumia watu kutusaidia kufanikisha mambo. Hakuna mtu ambaye anafanikisha vitu peke yake. Kazi yoyote ambayo unaona unafanya peke yako tu na unafikiri utaifanikisha, mara nyingi sio kazi ya Mungu. Kazi zote za Mungu anakuletea na watu pembeni. Yesu ilibidi akamilishe lengo, analetewa 12 wanasafiri pamoja naye. Jina la Bwana lihimidiwe. Daudi inabidi ausimamishe ufalme, analetewa mashujaa wanaopambana kwa ajili yake. Kwa hiyo kila mmoja aliyesimama palikuwa na mtu. Paulo anafanya huduma, kuna kina Timotheo, kuna kina Barnaba, kuna kina Sila, kuna kina Lydia anakutana nao katikati ya safari, nao wanafanyika sehemu ya ile safari yake ya mafanikio. Kwa hiyo na wewe ili ufike mbali ufanikiwe, Mungu anakuletea watu ili wakusaidie. Sasa shetani anatugombanisha na watu wote wazuri, anataka tugombane nao, tusiwe nao na mahusiano mazuri ili tusifanikiwe. Alafu Mungu anawatumia watu kutuinua tunapoanguka, kutuinua tunapoanguka. Kuna mahali ulianguka, ni mtu ndio alikuja akakushika mkono akakuinua. Kwa hiyo kuinuliwa kwetu mara nyingi sana kunategemea watu, kunategemea watu. Mara nyingi sana kuinuliwa kwetu, Mungu hutuma watu, wanatushika mkono, wanatuinua. Jina la Bwana lihimidiwe. Kwa hiyo ukijiuliza kwa nini unahitaji watu, sababu ya kwanza kabisa unahitaji watu kwa sababu Mungu huwatumia kutusaidia udhaifu wetu. Sababu ya pili, unahitaji watu kwa sababu Mungu huwatumia kufanikisha mambo. Sababu ya tatu, Mungu huwatumia watu kutuinua tunapoanguka. Kwa hiyo mtu analetwa makusudi ili akushike mkono uinuke mahali ulipoanguka. Alafu Mungu anawatumia watu kuongeza nguvu ya ushindi dhidi ya upinzani. Ukiwa peke yako ni ngumu sana kushinda. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Ukiwa peke yako ni ngumu sana kushinda, lakini Mungu hukuletea watu wanaochochea na kuongeza nguvu ndani yako ili upate kuweza kushinda. Kwa hiyo hizi ndizo sababu ambazo zinatufanya tuhitaji watu watuzunguke. Na ndio maana hakuumba mtu mmoja peke yake, kwa sababu mama tembo alikuwa na baba tembo, mama simba alikuwa na baba simba. Adamu ndio yuko peke yake, hana compatibility yake. Mungu akaona si vyema huyu mtu awe peke yake, akamfanyia msaidizi ili kukamilisha. Kuna mambo hatufanikishi kwa sababu tumebaki tunashikilia wenyewe. Hatuwezi kuwa na ujuzi wote, hatuwezi kuwa na ufahamu wote. Kuna kingine kiko kwa yule, kwa yule, kwa yule. Tukikutana kama kundi, kama timu moja, tunajikuta tumefanikisha mambo.
Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Shetani anajua kwamba katika umoja pana nguvu kubwa. Kwa hiyo anavuruga umoja ili kila mtu akakimbie kwenda kufanya mwenyewe, akwame. Matokeo yake maisha yanakuwa magumu siku kwa siku. Tuangalie aya za Biblia zinazothibitishia hizo sababu. Warumi sura ya kwanza aya ya 12, ya 11 na ya 12. Warumi sura ya kwanza aya ya 11 na ya 12. Tunazipitia aya za Biblia zinazokuonyesha kwamba unahitaji watu katika maisha haya. Warumi sura ya kwanza aya ya 11 na ya 12 tunaandikiwa maneno haya. Anasema hivi: kwa maana ninatamani sana kuwaona, nipate kuwapa karama ya rohoni, ili fanywe imara. Angalia aya ya 12, yaani tusome wote, tufarijiane mimi na ninyi, kila mtu kwa imani ya mwenzake, yenu na yangu. Tunatiana nguvu, tunafarijiana. Kwa sababu hiyo tunahitaji watu. Paulo anafahamu mengi na anafundisha mengi, lakini na yeye anahitaji imani ya wengine ili waweze kufarijiana, kila mtu na imani ya mwenziwe. Tunahitaji watu pembeni yetu kujenga imani zetu ili tufike mahali pa mafanikio, tufike mahali pa nguvu na kuleta mabadiliko makubwa kwenye maisha. Mithali sura 27 aya ya 17. Mithali sura 27 aya ya 17. Tunaandikiwa maneno haya. Anasema chuma hunoa chuma, tusome wote, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Kwa hiyo rafiki na rafiki wanatengenezeana shape, wanatengenezeana muonekano. Rafiki ananoa uso wa rafiki yake. Lazima uangalie rafiki uliye naye karibu anakunoa au anakufanya uwe butu. Hayo ni ya msingi sana ya kuzingatia. Rafiki hunoa uso wa rafiki yake, kumfanya awe mtu mzuri anayefaa. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Ukienda katika Mhubiri 4, Mhubiri 4:9-12, Mhubiri 4:9-12, Mhubiri 4:9-12, Mhubiri 4:9-12. Anasema hivi, afadhali kuwa wawili kuliko mmoja. Tusome wote, maana watapata ijara njema kwa kazi yao. Yaani watapata matokeo mazuri, watapata thawabu nzuri. Akiwa peke yake kiwango kinapungua, wakiwa wawili kinaongezeka. Jina la Bwana lihimidiwe. Maana watapata ijara njema kwa kazi yao. Ni afadhali kuwa wawili. Mimi niliwahi taka kuvunjika shingo kwa sababu ya kutaka kufanya kazi peke yangu. Ilikuwa jioni moja zamani sana. Nimeambiwa jamani, nendeni mkachukue pumba mashine ili ya kukamulia ng'ombe. Sasa fanya mwamba, atabeba tu mwenyewe. Mahali pale ni mbali mpaka kufika nyumbani, nikang'ang'ana ti peke yangu. Ghafla nimelemewa shingo. Kuna mambo unang'ang'ana mwenyewe, alafu yanakuja yanakuharibu, yanakudondosha, yanakupoteza. Uwe ni mtu unaye ruhusu watu wema wa kuzunguka. Usiwakatae watu wema, ni heri uwakatae watu wabaya. Jina la Bwana lihimidiwe. Aya ya 10 anasema hivi, kwa maana wakianguka, tusome wote, mmoja wao atamuinua mwenzake. Kama wakianguka, kuna mmoja atamuinua mwenzake. Ndio nimesema kule sababu ya kuwa na watu ili uinuliwe ukianguka. Sasa unaenda mwenyewe, nani anakuinua? Jina la Bwana lihimidiwe. Lakini ole wake aliye peke yake aangukapo, wala hana mwingine wa kumuinua. Kwa hiyo atatembea kwenye mahangaiko kwa sababu hana mwingine wa kumuinua. Aya ya 11 anasema tena, wawili wakilala pamoja, hapo watapata moto, lakini mmoja aliye peke yake tu awezaje kuona moto? Kwa hiyo hata usingizi wa wawili na mmoja ni tofauti. Vijana mko hapa, nashangaa shangaa bado umri umefika. Bwana asifiwe.
Wawili wakilala ni tofauti na mmoja, mahali panakuwa na nguvu zaidi. Aya ya 12, hata ikiwa mtu aweza kumshinda yule aliye peke yake, anasema hivi, wawili watampinga, wala kamba ya uzi ya nyuzi tatu haikatiki upesi. Akiwa kanyuzi kamoja unavuta, zikiwa nyingi unakataje. Lazima uanze, kisu kiko wapi? Kwa nini? Kwa sababu wako wawili, upinzani inakuwa ni ngumu sana kumshinda huyu mtu. Kwa hiyo na wewe ukitaka ufanikiwe, ruhusu watu wema wakuzunguke. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya, haleluya. Haya, tuangalie kama unatafuta watu, unatafuta watu wenye sifa zipi? Sisi tunaendaga tu, kila mtu anayekuja sawa, rafiki yangu sawa, rafiki yangu sawa, kesho unajikuta umeangukia mahali pabaya. Kuna sifa ambazo unatakiwa kuziangalia. Tafuta watu wenye sifa zifuatazo. Tafuta watu wenye sifa zifuatazo. Watu ambao unatakiwa kuwa nao karibu ni watu wenye sifa zifuatazo. Angalia watu wanaokujia, wachunguze, angalia ndani yao. Usitengeneze urafiki na kila mtu, usitengeneze ushirika wa kibiashara na kila mtu, usimchukue kila mtu kuwa kocha wako. Kuna wengine watakupeleka kwenye miungu ya ajabu. Lazima uwe makini sana. Jina la Bwana lihimidiwe. Wa kwanza, watu wanaompenda na kumtumikia Mungu. Awe na sifa hiyo. Watu wanaompenda na kumtumikia Mungu. Wakorintho wa pili sura ya 6 aya ya 4. Wakorintho wa pili sura ya 6 aya ya 4. Watu ambao watakuwa kwenye timu yako ya maisha wawe watu ambao wanampenda na kumtumikia Mungu. Kimsingi hauhitaji watu wengi sana kwenye safari yako. Unahitaji watu wanaompenda na kumtumikia Mungu. Biblia inatuambia katika Wakorintho wa pili sura ya 6 aya 14, sifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Ukifungiwa nira na wasioamini, baada ya muda mfupi imani yako itaanza kudondoka. Kwa sababu kwenye maombi unaenda kufanya nini? Yaani huna kazi ya kufanya, unasoma neno la Kristo. Kuna mambo mengi mbona ya kufanya huku mtaani. Unajikuta unapukuchika taratibu, baadaye limebaki bunzi tu. Hauna faida yoyote. Lazima uwe makini nani unafunga naye nira. Awe ni mtu anayempenda na kumtumikia Mungu. Jina la Bwana lihimidiwe. Hiyo ndio sifa ya kwanza. Sifa ya pili ambayo unatakiwa kuiangalia, watu wenye mwenendo ulionyooka kwa tabia, kitabia na kiroho. Wawe watu wasiopenda penda kona kona, michepuko michepuko, watu ambao mwenendo wao umenyooka moja kwa moja. Bwana asifiwe. Mithali 9:10 anasema, aendaye kwa unyoofu huenda salama, bali apotoshaye njia zake atajulikana. Mithali 9:10, aendaye kwa unyoofu huenda salama, bali apotoshaye njia zake atajulikana. Apotoshaye njia zake atajulikana. Kwa hiyo na wewe angalia, unayeenda naye, unayesafiri naye ni mtu mnyoofu. Usije ukajikuta unaingia kwenye maanguko, kwa sababu asiye mnyoofu lazima apotoshe njia. Akipotosha njia, ujue mnapotoka. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Tafuta watu wenye mwenendo ulionyooka. Usiweke tu urafiki na mtu yoyote. Unajua kabisa huyu anapiga umbea sana hapa mtaani, ana maneno mengi, anasemwa hivi. Sio mtu wa kufunga naye nira. Biblia haijasema usimhesabu adui, lakini usifunge naye nira. Unajua kufunga nira, nira ni ile nini inawekwa kwenye ng'ombe, kuku, ng'ombe wawili wanapolima. Sasa wewe unataka umalize kazi, alafu umefungiwa nira na mtu ambaye anapenda kupiga umbea. Manake lazima ufanye kazi yote mwenyewe, ya kulima na ya kumburuta na yeye, ili mmalize kazi. Maana huwezi kwenda na nira peke yako. Ndio maana Biblia inasema usifungiwe naye nira, ukapatana naye kufanya jambo wakati unajua utaanza kumkokota. Ni heri ukatafuta mtu ambaye wote mnanyooka njia moja.
Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Sifa ya tatu, watu wenye moyo wa ukarimu na upendo. Watu wenye moyo wa ukarimu na upendo. Tafuta watu wenye moyo na ukarimu, wa ukarimu na upendo. Usikae na watu ambao unasafiri na watu wakaidi, watu wasio na upendo, wasio na moyo wa ukarimu. Moyo wa ukarimu sio kwamba anakupa wewe fedha kusaidia pasipo kazi, lakini ule upendo tu wa kusema hii timu ya kwetu, anajali vitu, anaona umuhimu wa kusaidiana katika mapito mbalimbali, huyo mtu unamuhitaji sana. Watu wenye moyo wa ukarimu na upendo. Watu wenye moyo wa ukarimu na upendo. Na sifa nyingine, lazima utafute watu wenye kupenda haki. Watu wenye kupenda haki. Watu wenye kupenda haki. Kisha ona uko karibu na mtu asiyependa haki, wala usifuatane naye. Unaona anaonea mke wake, anafanya hili baya kwa huyu, anafanya hili baya kwa huyu, kaa pembeni. Usifuatane naye kabisa. Hafai kwenda na wewe safari ya mafanikio. Naona anatesa hawa, anatesa hawa, anaonea hawa, anaonea hawa, usije ukasafiri naye. Usije ukatembea naye pamoja kwenye kutimiza malengo, kwa sababu na wewe utajikuta hautendi haki, na wasiotenda haki hawatastawi. Zaburi ya 92 aya ya 12 anasema mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwelezi wa Lebanoni. Kwa hiyo mwenye haki atashamili, atastawi, atazaa matunda yake, atakuwa na kivuli cha kutosha kwenye maisha. Na wewe vivyo hivyo, watu unaowakaribisha wanatenda haki, wanatenda mema. Hakikisha unao watu ambao wanatenda haki kwenye maisha yako. Sifa nyingine, watu wenye ujasiri wa kusimama na wewe unaposhutumiwa kwa kutenda haki. Watu wenye ujasiri wa kusimama na wewe unaposhutumiwa kwa kutenda haki. Timu ambayo unaikaribisha iwe ni watu ambao utakapotenda haki watasema hapana, huyu amefanya haki. Sio ukifanya haki wanarudi nyuma, wanasema hey, tuone sasa, tulijifanya mjanja. Wao wako tayari kusimama kusema ya kwamba lililotendwa na huyu ni sahihi kabisa. Lakini utashangaa unao watu na unasafiri nao vizuri na unatembea nao vizuri, mahali ambapo umetenda haki ukaanza kuulizwa maswali, wanarudi nyuma, wanakaa mbali, hawasimami na wewe. Tafuta watu wenye ujasiri wa kusimama nawe mahali pa mashutumu wakati wewe umefanya jambo ambalo liko sahihi. Kadri unavyoishi unakutana na watu wengi na unawaona kabisa. Wako wengine wanakukimbia, wanakaa mbali na wewe, wanakaa mbali na wewe kabisa. Anasema katika Luka sura ya 21 aya ya 17, nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Wakati wa kuchukiapo wanapoinuka, angalia nani wamekaa karibu nao. Hao ndio watu wafaao kusafiri na wewe. Hao ndio watu ambao wamekubali kutembea na wewe. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Wao ndio watakusaidia kuondoa udhaifu wako. Wao ndio watakusaidia kuhakikisha ya kwamba unasimama imara katika maisha. Hoja ya mwisho, sifa ya mwisho, watu walio tayari kuingia gharama kuitetea imani ya Kristo. Watu walio tayari kuingia gharama kuitetea imani ya Kristo. Ukiona una rafiki, kuna mtu unasafiri naye, anaona haya kumtaja Kristo, anaona haya kuishuhudia imani ya Kikristo, usije ukasafiri na mtu wa namna hii. Nao rafiki ambao Mungu amenipa, kila ninaposimama hawaachi kusema huyu ni rafiki yangu, mchungaji wetu, tunaenda naye ibadani, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Hao ndio unawahitaji, watu watakaokuwa tayari kuingia gharama, kuhatarisha vitu vyao vya msingi kwa ajili ya kuitetea imani ya Kristo. Hauhitaji kila mtu, unahitaji watu wenye sifa hizi katika maisha. Sio kila mtu tu unamhitaji kwenye maisha. Wengine wasimame kule, utawasaidia, unawapenda ndio, lakini kwenye gurudumu la kufanikisha mambo hawaruhusiwi kuingia. Wasubiri tuvune tukawasaidie, Maana ukiendelea kwenda na mvivu na wewe utakaa hapo hapo, utaweza kuzalisha. Jina la Bwana lihimidiwe. Tunasoma katika Matendo ya Mitume sura ya 15 aya 25 na 26. Matendo ya Mitume sura ya 15 aya ya 15 na 26, tunaambiwa maneno haya. Anasema hivi: sisi tumeona vema hali tumepatana kwa moyo mmoja kuwachagua watu na kuwapeleka kwenu pamoja na wapendwa wetu Barnaba na Paulo. Wamechagua watu gani? Watu waliohatarisha maisha yao kwa ajili ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo walipokuwa wakichagua timu itakayokwenda pamoja na Barnaba na Paulo, waliangalia ni watu gani katika hii timu walithubutu kuhatarisha maisha yao kwa ajili ya jina la Bwana. Hawa ndio wanaofaa kwenda kufanikisha malengo ambayo Barnaba na Paulo wameyabeba. Sema watu wenye sifa ya kuhatarisha maisha yao kwa ajili ya jina la Bwana. They were ready to take risk. Wako tayari kuchukua hatari zozote. Jina la Bwana litangazwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Ukipata watu kama hawa kwenye maisha, hutakaa uanguke popote. Watakuwa tayari kusafiri na wewe kwa ajili ya jina la Kristo. Watakuwa tayari kutoa kwenye uangamivu wowote unaoingia ili umrudie Kristo. Watakuwa tayari kukung'ang'ania wakiona unaenda kwenye dhambi. Hapana, hapana, hawatakuonea aibu. Lakini kwa sababu tunajiwekea watu ambao wanaloweka chupa kwenye mafuta, wanatupetipeti mgongoni, sawa tu, sawa tu, ndio maana tunajikuta tumeanguka. Jina la Bwana lihimidiwe. Msichana mmoja alienda klabu usiku, alafu akavuta shisha, akachukua video, akaiweka kwenye status yake. Siku chache nikampigia simu, samahani, naomba tuonane. Tulipoonana nikamuuliza habari za maisha, nikamwambia nimeona picha unavuta moshi mwingi sana, unaweza kunieleza ni nini hicho? Akatetemeka sana, hakuweza kunijibu, akaondoka. Kaendelea, wiki ikapita, nikampigia simu nyingine, tunaweza kuonana leo? Ukunijibu vizuri, ule moshi ulikuwa ni wa nini? Akatetemeka tena, ndio akafunguka, akanieleza. Nikamuuliza maswali ya msingi, unapata faida gani? Maisha yako ulipofika, umejiwekeza vya kutosha kabisa, umewekeza moyo wako mbele za Bwana vya kutosha kabisa, hata kuweza kufanya haya unayofanya sasa. Jioni yake akaandika kwenye status, ni afadhali mtu asiyeogopa kukuambia ukweli uso kwa macho kuliko rafiki mnafiki ambaye anakusukumia kwenye uovu wakati anakubembeleza. Na nilimwambia kabisa, niangalie usoni, siongei na wewe mbalimbali, naongea na wewe uso kwa macho. Nikijua unakunywa pombe, huwa siendi kuuliza kwa mtu mwingine, moja kwa moja nitakufuata wewe nikuulize, hivi unapata faida gani? Tena nitakusubiri mahali ambapo nina kila ushahidi, ili usinikwepekwepe. Jina la Bwana lihimidiwe. Tunahitaji watu ambao wako tayari kuhatarisha maisha yao kwa ajili ya jina la Bwana. Hawa ukiwa nao hawatakuchukulia kirahisi rahisi, watakuuliza maswali. Jumapili ya pili hii hujakanyaga kanisani, una changamoto gani? Mbona huonekani kwenye jumuiya? Tatizo lako ni nini? Shida yako umejiwekea watu ambao ala hawana muda na Yesu, hawako tayari kuhatarisha maisha yao, kwa hiyo hawakuulizi chochote. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Tukitembea kwa msingi huu, tutajikuta maisha yetu yanajenga. Marafiki tunaowachukua wawe ni marafiki wenye sifa hizi, usiwe na marafiki tofauti na sifa hizi tulizoziweka hapa. Jina la Bwana lihimidiwe. Hakikisha ndani yako unao marafiki wenye sifa hizi ambazo tumeziainisha. Unao marafiki wenye sifa hizo ambazo tumeziainisha. Tutasimama kwenda kuomba. Mungu atusaidie tukutane na watu wenye sifa hizo. Tukutane na watu wenye sifa hizo.
Nyanyua mikono yako juu.